Hali gani mwanafamilia, na natumai buheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza, basi tumkumbushe kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe kwanza kabisa kupata update na taarifa zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imefikia mwafaka wa kuachana na kocha wake ambaye alikuwa anakinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambaye ni Fadlu, ambapo kocha huyo kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kuna klabu kubwa ambazo zimekuwa zikimhitaji, yani zinahitaji uwepo wake kulingana na kile ambacho amekuonyesha kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba klabu hizo au klabu hiyo ambayo inamhitaji Fadlu kwenda kuitumikia kama kocha ni kwamba wamempa ofa ya mara tatu zaidi ya kile ambacho anakipata kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba Fadlu tayari wameshakaa mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kufikia mwafaka au kufikia tamati kulingana na kile ambacho kinaendelea baina yake na hiyo moja ya klabu kubwa huko nchini Morocco. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuanzia sasa wakati wowote ule klabu ya Wekundu wa Msimbazi huenda watatoa taarifa kulingana na kile ambacho kocha huyo kuna uwezekano wa asilimia kubwa, yani asilimia 90 katika zile asilimia 100, ni kwamba kocha huyo tayari yupo katika maandalizi ya kuondoka kunako klabuni hapo, yani kwenye klabu ya Wekundu au wa Msimbazi. Lakini pia kumeibuka maswali ya kwamba huenda ile mechi dhidi ya Yanga ya Ngao ya Jamii ambapo alipoteza, basi huenda ni miongoni mwa source au vyanzo ambavyo vimepelekea kocha huyo kuondoka. Lakini kwa vyanzo ambavyo kupitia vyanzo ambavyo vya kuaminika na baada ya kufanya utafiti wa kutosha ni kwamba kocha Fadlu hahusiani kabisa na ile mechi ya Simba na dhidi ya Yanga ambapo Simba alipoteza. Lakini kitu ambacho kilichopo ni kwamba Fadlu tayari amefatwa na timu kubwa kadha wa kadha ambazo zimemuofa mara mbili ya kile ambacho anakipata kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kwa upande wake yeye kama ni mfanyabiashara, kwa sababu si kwamba anafanya kwa ajili ya kujifurahisha, kwa sababu na yeye yupo katika kupata maslahi kulingana na kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kama klabu ambayo imekuja kumuofa zaidi, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kocha huyo kuondoka kunako klabuni hapo, yani kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mwanafamilia, tuendelee kukumbusha kwamba kuwa karibu na sisi, na ili uwe karibu na sisi ni kwa yule tu ambaye amesha subscribe. Kwa hiyo kama bado huja subscribe, tukumbushe kwamba bofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na pia usahau kutuwekea maoni yako chini kwenye uwanja.